Actually mimi nachoweza kuambia ni kwamba Mungu anawapenda hao watu ambao wanaota ndoto mbaya.
Mtumishi wa Mungu, kuna hizi ndoto huwa watu wanaota, naona wengi sana wanaingia DM, ndoto mbalimbali za mapenzi, za mahusiano, mtu anafunga ndoa, lakini huyu mtu anasali sana, anamtumikia Mungu sana. Ni changamoto gani unadhani hapo katikati anaokumbana nayo huyu mtu?
Mara nyingi kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba ndoto ni njia ya Mungu kuwasiliana na mwanadamu.
Okay.
Sitaki kupinga mafundisho ya watu wengine, lakini a lot of people wameiweka ionekane kwamba ndoto ni ikija ndoto mbaya maanake ni shetani amekuletea hiyo ndoto. Shetani hakupendi wewe kiasi cha kwamba akitaka kukuataka akuletee ndoto ya kutaarifu kwamba ndo nakushambulia, atakushambulia kimya kimya. So mara nyingi ndoto hizo hizo mbaya ambazo watu wanaziota actually ni Mungu anakufunulia kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Wake up and pray. Amka na uombe, simama vizuri. Kwenda kanisani sio kigezo, kusoma Biblia sio kigezo, kwa sababu nimekuja kugundua kuna utofauti baina ya kusoma maandiko na kuyaishi maandiko.
Okay.
Ndio maana Yakobo anatusisitiza katika Biblia, msio tu wasikiaji wa neno, bali muwe mnalitenda. Nguvu ya neno haipo kwenye kusikia. Kusikia kunazalisha imani. Imani inaleta matokeo kwa sababu kuna kitu umekitenda, na ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. So lazima kwanza utasikia kitu, then ukisha kisikia utakiamini na utaanza kukitenda. So unaweza kuwa unasoma neno, unaweza kuwa unaenda kanisani, unaweza kuwa unatoa sadaka na bado ukawa unaota ndoto chafu kabisa kabisa. Unaweza kuwa bado una mashambulizi kadhaa. Jiulize wewe mwenyewe, kwenda kwangu kanisani nina hatua yoyote ambayo ninapiga kiroho? Kwa sababu ni kama loko, kuna mtu anaenda kujaza namba aonekane kwamba ameenda kanisani. Kuna kitu chochote kile cha ziada ambacho unakifanya mara baada ya kwenda kanisani? Ukienda tu kama ni mtu ambaye anahudhuria, kuna vitu bado vitaendelea kuwepo katika maisha yako licha kwamba unaenda kanisani. Na ndio maana kuna watu ambao wanaenda kanisani na pepo halionekani kule kanisani. Pepo linaweza likakaa nje, ukamaliza ibada likakuchukua mkaondoka wote. Ndio maana unakuta ukiwa kanisani you are full of Holy Ghost, na nena mpaka kwa lugha. Ukirudi nyumbani kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Kwa ni ku pull up, pandisha soksi, kaza viatu, endelea na mwendo, fanya maombi, maanisha zaidi. Actually mimi nachoweza kuambia ni kwamba Mungu anawapenda hao watu ambao wanaota ndoto mbaya, kwa sababu Mungu anakifunua kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. What if mambo yange, kwa sababu mtu unaota unafunga ndoa, pengine kuna roho inaingia mkataba na wewe katika ulimwengu wa roho. Mungu amekupenda, amesubirishia mwili wako unavyolala ili roho yako iwe very active, ili aweze kukupa taarifa ya kiroho. Japokuwa sio njia ambayo tunatakiwa tumsikie Mungu mara zote kwamba ili nimsikie Mungu ni lazima niende nilale niote ndoto. Hapana, Mungu anatakiwa wewe unamsikia muda wote, lakini sasa kuna muda wewe mwili wako umetawala sana kiasi kwamba Mungu akiongea huwezi kumsikia. Anafanyeje? Atakusubiria muda umelala, atakupa taarifa ya kiroho kwamba kuna A, B, C, D kinaendelea. Kwa tafuta msaada wa kiroho, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akakuombea hiyo roho kuondoka. Lakini roho kuondoka ni jambo la kwanza. Kuishi maisha ya ile roho isirudi ni jambo jingine. Biblia inasema wazi, pepo akitoka ana kawaida ya kurudi pia.
Ah, okay.
Kwa ndio maana unakuta watu wengi ambao wanaombewa kutoka kwenye hivyo vifungo, kesho kile kifungo kinarudi tena.
Hivi ni kwa nini?
Maisha ambayo unaishi, lifestyle ambayo unaishi.
Maisha Ah, okay.
Trust me. Biblia inasema pepo akitoka anaenda na zurura huko, and then anasema nitarudi kwenye ile nyumba yangu ya kwanza. Alafu akisharudi anasema akikuta ile nyumba iko safi anarudi. Nini maana nyumba iko safi? Akikuta nyumba ipo empty, haina Roho Mtakatifu. Maanake lazima uelewe, tunaposema pepo mchafu ni mchafu kwako wewe, wenyewe hawajiiti mapepo wachafu. Wewe unapomuita Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu kwako, wao hawamuiti Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema akikuta nyumba iko safi. What does it mean? Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, kwa pepo anaona ni kama uchafu, soma mahali pa kukaa, anaondoka. Wewe unajiona uko safi kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Pepo likiwa ndani yako hawezi kusema nimekaa mahali pachafu, ila wewe ndio unasema pepo ni mchafu, ile anaona amekaa mahali safi, yani amejitafutia nyumba ya kukaa. Ndio maana anasema akirudi akakuta ile nyumba iko safi, yani ipo empty, hakuna ulinzi, anaenda kuchukua wengine saba wenye nguvu kuliko yeye. Na Biblia inasema hali ya huyo mtu inakuwa ni ya hatari kuliko ambavyo ilikuwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo ina maana akiombewa inabidi asimame kweli kweli na
Kabisa. Shida ni kwamba kizazi tulicho nacho watu wanataka tu muombee, niombee mtumishi, kitokee kitu fulani, kikisha tokea kasahau, hata alipoombewa kamsahau yule mtumishi, kasahau kanisa, kasahau ibada, atakuja kumkumbuka tena Mungu siku akiachwa, atakuja kumkumbuka tena Mungu siku akiwa anadaiwa kodi, siku akiwa anaumwa ndo "Ii, kuna Mungu ananisaidiaga." Sasa Mungu haitaki kuwa hivyo, yaani mahusiano yako na Mungu hayataki kuwa hivyo hata kidogo. Mahusiano yako na Mungu ni ndio maana Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sita ogopa mabaya, maana wewe upo pamoja na. Asemi maana wewe nitakutafuta, asemi maana wewe nitakuja kuwa na wewe, anasema upo pamoja na mimi sasa hivi, japokuwa sipiti katika bonde la uvuli wa mauti saa hizi, bado uko na mimi. So Mungu ni wa nyakati zote. Unaumwa ni Mungu wako, mzima una Mungu wako. Ukipona usianze kukimbilia kwenda kidimbwi, alafu ukiumwa ndo ukumbuke kwenda kanisani, itakukost.
Simama vizuri na Mungu.
Simama vizuri na Mungu.